Suala la ICC lazidi kuibua hisia mbalimbali huku zaidi ya wabunge 100 wakikutana huko Meru kumwombea naibu wa rais William Ruto.
Hapa ndani ni shida kubwa, hata wewe ukiingia utashangaa.
Masaibu ya wafungwa wanaokabiliwa na maradhi sugu, baadhi wakitaka msamaha wa rais. Na katika makala yetu ya Wako Wapi tutaangazia maisha ya bwana mmoja aliyelimbikiziwa sifa kwa wimbo wake Dereva Chunga Maisha. Naam, karibu tena mtazamaji, baada ya kukutana mwendo wa saa 12, sasa tunakuletea taarifa kamili kwenye KTN Leo Wikendi. Wanasiasa wa mrengo wa Jubilee wameendeleza shughuli za kuwaombea naibu wa rais William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang kuhusiana na kesi inayowakabili katika mahakama ya ICC nchini Uholanzi. Zaidi ya wanasiasa 100 walijumuika katika kaunti ya Meru kwenye hafla ya maombi ya wawili hao. Mwanahabari Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Mikutano ya maombi ya naibu rais William Ruto na Joshua Sang yanaonekana kupata kasi. Safari hii viongozi wa muungano wa Jubilee wakifululiza hadi Meru kumtakia heri Bwana Ruto. Kulingana na baadhi yao, mikutano ya awali imeanza kuzaa matunda, wakidai kuwa waliohusika kutafuta mashahidi bandia kumtia hatiani William Ruto na mwanahabari Joshua Sang wamefichuliwa, huku ODM ikihusishwa na mchakato huo.
So Kibaki akiwatafutia kina Uhuru na Muthaura na Ali anawalipia kesi yao, wewe umevuta William Ruto. Shahidi kwa hapo unaitwa Franklin Bett.
Wafuasi wa ODM kwa upande wao wamewataka wenzao wa Jubilee wakome kumhusisha Raila Odinga kwa masaibu yanayomwandama Ruto. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho tawi la Nairobi George Aladwa, viongozi hao wameshtumu wanasiasa wa Jubilee wakisema matamshi yao ni mikakati ya kisiasa kuibua huruma miongoni mwa wapiga kura.
Ruto ataenda ICC, mkatae mkubali, ataenda. Na yeye ako na malawyers wake huko, ako na wale wanamtetea huko. Kama kesi itapata ko sawa, kesi itamwachilia. So mambo ya Raila kwa kesi ya Ruto, wawachane na hiyo maneno.
Kitendawili cha suala la ICC linaonekana kuibua hisia nje na ndani ya mirengo ya CORD na Jubilee hadi kwake Musalia Mudavadi ambaye ametaka mirengo yote ya wanasiasa kuchukua tahadhari.
If you believe you fixed somebody, if you know somebody who fixed somebody, wakati Bensouda na wale Ocampo walikuwa hapa mwanzoni wakati ule, why didn't you go and give that evidence at that time? Mnataka mngoje mtu yuko katika hali ya hatari, alafu mnasema I knew something but you kept quiet.
Mkutano huu wa maombi ni wa nne baada ya yale ya Kuresoi, Ruiru na Mlima Elgon mtawalia. Na ziara ya Papa ikikaribia, wasia wa Mudavadi ni moja tu.
If you believe that you really have something to say, if you are scared of going to the ICC, maybe prepare yourself when the Pope comes so that you can confess in front of him.
Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Kabla ya kuendelea na taarifa, kama tulivyokuwa kwenye mpangilio mtazamaji, taarifa ama habari njema zimeingia katika meza yetu ya habari muda mfupi tu ulioisha. Mtazamaji, Mkenya kwa jina la Florence Kiplagat, ni mwanariadha wa kike, amechukua nafasi ya kwanza kwenye yale mashindano yanayoendelea ama yalikuwa yakiendelea ya mbio ndefu kule Chicago mapema jioni hii ama muda mfupi tu uliopita. Mtazamaji, Mkenya Florence Kiplagat amechukua nafasi ya kwanza kwenye mashindano ya mbio ndefu za Chicago, huku akifuatiwa na Ethiopia wawili wale kina Kenenisa Bekele pamoja na Melese, kumradhi, huku akifuatiwa na Muethiopia Melese pamoja na Kenenisa Dibaba, mtazamaji, katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Hizi ni mbio ambazo zilikuwa zikiendelea. Kumbuka pia kwenye mashindano hayo Dickson Chumba ambaye alikuwa ni mwanariadha wa Kenya alichukua nafasi ya kwanza upande wa wanaume. Taarifa zaidi tutakuletea kwenye taarifa kwa lugha ya Kiswahili baadaye, ni kwenye taarifa za michezo. Tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba wafungwa kuhukumiwa kifungo gerezani ni njia ya kubadilisha mienendo yao ya hapo awali, mtazamaji, na vile vile kuhakikisha kwamba usalama wa taifa na hata wananchi. Lakini iwapo mfungwa Huyo ataugua kiasi cha kufariki gerezani kwa msimamo wa kumrekebisha tabia, basi inakuwa jambo la kusikitisha mno. Mwanahabari mwenzangu Fatma Pole alizuru gereza la Kamiti hapa jijini Nairobi na kutuandalia taarifa hii kuhusu masaibu ya wafungwa ambao wanaugua magonjwa yasiyo na tiba gerezani, huku kamati inayofaa kuwachunguza na hatimaye kutathmini wanaofaa kupewa msamaha wa rais ikishindwa kutekeleza majukumu yake.
Isa Omar aliyesafirishwa kutoka gereza la Mombasa hadi hapa ili kupata huduma za afya anaonekana akiwa mwenye fikra nyingi. Ameathirika kiafya.
Kila chakula namna inatoka na pua, kinywa maji namna inatoka na pua, mwingine hata hivi sasa mate, unaona hii ni ya mate hii.
Ikawa mwanzo wa safari ndefu ya mahangaiko. Uvimbe ulioziba koo lake umemfanya ashindwe hata kupitisha chochote kinywani, huku akizidi kudhoofika kila uchao. Isa anakosa hata nguvu za kutembea, sembuse kutangamana na wenzake.
Ndizi moja naandikiwa ndizi nne na zaidi na maziwa moja. Kwa hiyo za shida na maziwa hivi sasa hivi nasikia njaa ile ya kula. Saa hii vile nakwambia.
Michael Waithaka mwenye umri wa miaka 73 alikuwa barobaro mwenye nguvuze alipoletwa katika jela hii mwaka 1994.
Nikienda tu kuingia 1996 nikakutana na officer in charge na wale askari walikuwa wamemfuata, tulikuwa watu 8. Wakati alipokutana na sisi tu vile tu mlango unaweza kufunguliwa hapo kutane na mimi, akauliza ni watu gani hawa Nikodemo. Hapo hapo akaanza marungu, watu 7 wakaaga pale hapo kwa mlango ya juu. Nikabaki mimi, nilifuja fujwa tu miguu.
Waithaka amepooza sehemu yote ya chini ya mwili, imemlazimu kupiga moyo konde na kutumia mpira huu kupitisha haja ndogo.
Mimi sikuona daktari kutoka 1996 mpaka mwaka 2000.
Hapo awali alikuwa na matumaini kuwa labda ataweza kujiunga tena na familia yake. Kinyume na matarajio yake, wenzake wengi waliokuwa na matumaini sawia na yake wameaga dunia. Si hao tu, kuna wagonjwa takriban 69 katika gereza la Kamiti wanaougua magonjwa kama vile saratani, shida ya kibofu cha mkojo, upungufu wa kinga mwilini na mengineo.
Hapa ndani ni shida kubwa, hata wewe ukiingia utashangaa. Iko watu hawawezi tembea, anatembea na ukuta.
Ni kwa ajili ya hali kama hizi zilizosababisha kuundwa kwa kamati ya Power of Mercy chini ya katiba mpya ya mwaka wa 2010. Kamati hiyo inadaiwa kuzuru gereza hilo miaka miwili iliyopita na kisha kutokomea bila maelezo yoyote.
Shirika letu la Power of Mercy Committee, hawa ndio watu ambao ni wa kuangaliwa. Hakika ukiwaona hawana tisho lolote katika usalama. Ni mtu tayari ako kwa wheelchair ama ako katika zile stage mbaya mbaya, na zaidi yeye ni mzigo kwa serikali.
Ningeuliza hata huyu rais wetu, kwani ni nini mbaya hao watu ya Power of Mercy? Wanakuja wanatuhoji, wanatuhoji, wanaenda, hakuna mafanikio.
Ni simulizi za kuvunja moyo kutoka kwa wafungwa katika gereza hii ya Kamiti wanaougua magonjwa yasiyo na tiba na kupitia changamoto tele. Ombi lao likiwa iwapo wataweza kuachiliwa kupitia huruma ya rais, basi watapewa malezi bora ili kurahisisha maisha yao. Fatma Pole, KTN News, katika gereza la Kamiti.
Bila shaka mtazamaji, taarifa ya kusikitisha sana, hasa kwa wale wakongwe ambao wanatumikia kifungo, lakini kwa namna moja au nyingine unakuta wana maradhi ama wanaugua maradhi ambayo kupata tiba wakiwa kwenye kizuizini, yani ndani ya gereza, inakuwa changamoto kubwa sana. Tukiendelea na taarifa nyingine, hayati Nelson Mandela, taanza kwa kunukuu hapa, aliwahi kusema kuwa elimu ndiyo silaha bora inayowezesha kukabili dunia, mwisho wa kunukuu. Huu ni msemo ambao wazee kutoka mtaa wa Dandora hapa jijini Nairobi wameutilia maanani sana kiasi cha kuanzisha shule ya msingi ili wapate angalau elimu kabla ya kuondoka ulimwenguni. Wazee hawa, mtazamaji, wana matumaini ya kuwa na uwezo wa kujikimu maishani licha ya umri wao na changamoto chungu mzima ambazo huwa zinawakabili.
Mwanahabari Trix Ingado anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
Hii ndiyo taswira tuliyokutana nayo tulipozuru eneo la Dandora. Wazee waliokata shauri kuhimili makali ya jua ili wapate kujielimisha. Hii ni shule ya wazee iliyoanzishwa miezi mitatu iliyopita na wazee wa kitongoji hiki ili wapate uwezo wa kusoma na kuandika.
Hii mradi yetu nia yake ni kutaka kujua kusoma na kuandika kulingana na vile ambavyo tunasumbuka wakati tunataka kutoa pesa zetu bank, na wakati tuko katika documents aina fulani fulani, tukitumia marafiki wanatudanganya sana na masomo yao, wakatufanyia masaini zingine hata hatujui wanafanya nini.
Wazee hawa ni baadhi ya wengi waliokuwa na matumaini makubwa ya kujikimu kupitia pesa zilizotengwa na serikali kuwafadhili wazee waliotimiza umri wa miaka 65, lakini wakafishwa moyo mradi tu walipokosa kupokea fedha hizo. Hapo ndipo waliamua kuanzisha kituo hiki cha elimu ili wapate ujuzi wa kimsingi utakaowawezesha kujitafutia riziki.
Mimi nawaunga mkono wale ambao wanasoma, maana yake ni wa kikundi changu, na sisi tuliunda hii kikundi tukidai au tukitaka kujua ni kwa sababu gani hatupatiwi pesa za uzeeni.
Mimi niko na miaka 84 tangu nisaliwe.
Kando na hayo, wengi wao wamezongwa na majukumu mengi baada ya kuachiwa wajukuu na vitukuu wasio na ajira. Hali hii inawalazimu wazee hawa kuwatafutia chakula na kuwaelimisha. Pia wanalalamikia kuwa na wadogo wao wanaowalaghai na hata kuwaibia pesa, huku wengine hata wakiyauza mashamba yao bila idhini yao.
Mtu akienda kutoa pesa unaibiwa, kwa sababu ukisema utolewe 1,000, sengine watolewa 10,000. Kwa hivyo huyu mtu atakupatia 1,000 ile ulisema. Kwa hivyo sign ile ana sign ndio tujui ni nini.
Wazee wa Dandora wamesema hawatakufa moyo licha ya changamoto nyingi wanazopitia wanapojaribu kupata elimu. Trix Ingado, KTN News, Nairobi.
Taarifa nzuri sana hiyo ya Trix, mtazamaji. Nyanya wa mwisho pale anasema badala itolewe 1000 kijana anaongeza sufuri. Ndio mtindo wa Kenya huo, yani unaongeza sufuri mwisho inakuwa 10,000, alafu unambwagia zake moja unabakia na 9. Si vizuri lakini mtazamaji. Tukiachana na hayo, kufuatia tukio la hivi majuzi, kama unakumbuka, wanafunzi kupatikana na misokoto ya bangi na hata mihadarati mengine, Rais mstaafu Daniel Arap Moi amekashifu vikali ongezeko la utumizi wa dawa za kulevya hususan miongoni mwa wanafunzi. Mzee Moi amewataka wazazi wawe macho na wanafunzi haswa pale shule zinapofungwa au wakati wa migomo. Tukio la hivi majuzi pale wanafunzi 500 walikamatwa wakishiriki ngono na kutumia dawa lilishangaza wengi. Mzee Moi aliongezea kusema kuwa wazazi na walimu wanatakiwa kushirikiana ili kukabiliana na donda hili sugu. Rais mstaafu Mzee Moi alisema haya katika ibada ya kanisa la AIC Kabarak huko Nakuru, pale watahiniwa 287 37 kumradhi wa shule jirani walipobatizwa. Kanisa hilo la AIC likiwa limebatiza wanafunzi 4,000, zaidi ya 4,000 tangu mwaka 1988.
I would like to caution you young people. Some of you must have read newspapers last week about young people collecting, grouping themselves and drinking alcohol in Eldoret, in Nyeri, and in all these places. If you have promised to serve Jesus, why should you join any other funny organizations? It should be you who will advise other young people of your age to avoid anything that would destroy their future.
Baada ya kuvuma kwa katika ile miaka ya 80 na kile kibao cha dereva chunga maisha, yule msanii Sam Mzee alitoweka bila kuaga wapenzi na hata mashabiki wake.
Mwanahabari wetu Lofty Matambo amechimba na kuchimbua kule aliko, akiwa bado na kilio kile kile cha kukithiri kwa ajali za barabarani ambazo zinaikera roho yake mno. Huyu hapa kwenye makala ya Wako Wapi.
Jumba lake ni la kisasa, lakini ndani mna ya kale.
Dereva, chunga maisha.
Bado ni dereva, lakini sasa kwenye kiti cha magurudumu baada ya uzee kubisha hodi kwa mshindo.
Chunga maisha Lofty.
Ujumbe huo haujamtoka kinywani, ujumbe wa kumhimiza dereva awe mwangalifu anapoliendesha gari. Vuta taswira nyuma, utaukumbuka wimbo huu.
Dereva, dereva, chunga maisha. We, hiyo ni kona.
Alizaliwa mtaani Majengo hapa Nairobi yapata miaka 65 iliyopita. Sam Muthee Gatheru akasomea shule ya msingi ya Bahati na ya upili ya Starehe, kisha chuo kikuu hapa Nairobi. Mnamo mwaka 1987 alipoona maafa ya ajali barabarani yamekithiri, roho ikamuuma.
Nikaona there has to be something. Hiyo kitu ikaniingia katika uchezaji wa gitaa, nikasema dereva, chunga maisha. Ikaanza kujiunda yenyewe. Nilijulikana sana. Sikupata zile fedha watu wanatafuta. Lakini jina langu watu wote wananijua na dereva chunga maisha.
Taaluma yake haswa ni ualimu kule Uingereza anakoishi na mkewe Nesi. Ingawaje maradhi ya kiharusi yamempunguzia ujanja, Muthee anauandika tena wimbo wake,
Ya dereva, chunga maisha.
lengo lake likiwa wazi.
Mpango wenyewe ni kurudisha jikoni upikwe tena. Lazima ukaangwe tena. Uongozewe iliki, kila kitu. Ongozewe Royco pale na kijana anaitwa Blinki. Yeye ndiye sasa atabeba ile maneno. Na ile vitu tutakubaliana.
Lakini kwa nini kuufanya upya?
Basa mimi ni mzee. Watu wale wanapeleka gari, they have my age. Wengi wao hawajui hata hii nyimbo ile iko. Hawajui the language of the youth, and especially the ones who are driving, is music.
Muthee anasema atahakikisha madereva wote wana vibandiko hivi mbele na nyuma ya magari yao.
Dereva, chunga maisha.
Mintarafu ya hayo hajasahau sababu ya kutoweka kwake.
Usipokuwa na system ya kukaa kwa media utapotea, na watu wana replacement katika media ni very high. Vijana, mkifanya kazi ya muziki mjue kwamba hata nyinyi mtakuwa wazee. Kwa hivyo invest early.
Na iwapo umekuwa ukimsaka mmiliki wa dereva chunga maisha, tumekusakia, umemwona ukamfahamu.
Wewe, wacha dharau.
Kumbe mwenyewe yupo na mziki bado upo. Dereva chunga maisha. Sam anasema ujumbe uliopo kwenye mziki wake bado ni wa umuhimu hata kizazi cha leo, licha ya waja kusema mavi ya kale hayanuki. Anasema yuko tayari kusukuma mbele ujumbe huo ili angaa ajali barabarani na maafa yapungue hapa nchini. Lofty Matambo, makala ya Wako Wapi?
Dereva, dereva, chunga maisha.
Nitamani sana kumhoji jioni ya leo mzee Sam Muthee ili tupambanue mambo mengi tu ambayo yanayoathiri wanamuziki wa miaka iliyopita na hivi sasa ni matatizo gani anayopata, lakini kwa bahati mbaya hatutoweza kuwa naye hapa studioni kwa sababu amepata kidogo hali ya kuwa homa hii ya jioni ameipata, na akatuelezea kwamba hatoweza kufika manake hali imemzidi kuwa vibaya. Tunamtakia kila laheri, lakini asante sana kwa kutupa mahojiano hayo. Tukielekea huko katika kaunti ya Siaya sasa, mhariri wetu katika ukanda wa Ziwa Frank Otieno alimtembelea bondia aliyesifika sana mwanadada Conjestina Achieng. Conjestina amesahaulika mtazamaji, kiasi cha kuwatamausha Wakenya jinsi serikali ya Kenya ina mazoea ya kummiminia mtu sifa anaponawiri, lakini pindi tu anaposhuka chini maishani kutokana na matatizo ya kijamii, basi huwa anasahaulika. Mrembo wa mitaa ya Eastlands kaunti ya Nairobi, Evelyn Mingoe alimtembelea Conjestina ili kumwonyesha upendo kwenye taarifa ifuatayo.
Conjestina Achieng, licha ya matatizo aliyonayo kwenye hisia zake za ubongo, angali mchangamfu. Uchangamfu aliotuonyesha leo asubuhi tulipoandamana na mshindi wa taji la mashindano ya urembo mitaa ya Eastlands ya kaunti ya Nairobi nchini Kenya, mwanadada Evelyn Mingoye, kumtembelea nyumbani kwao hapa Gemiala, kaunti ya Siaya, magharibi ya Kenya.
Being the Queen of Africa, to be a queen is not that much easier. I really worked hard for it.
Ni miaka 5 sasa tangu bondia huyu anayefahamika ndani na nje ya Afrika kukumbana na tatizo la akili, hali iliyompa wasiwasi babake marehemu mzee Clement Adala aliyeaga dunia mwaka uliopita. Mamake Konje, Bi Gertrude Adala, hajakata tamaa na anayo imani kwamba ipo siku mwanaye atapata nafuu.
Nimepongeza sana Miss Eastlands vile alikuja hapa hata alinistua, hakujua hii boma, mimi pia sikumjua, yeye pia hakunijua. Na vile Mwenyezi Mungu ameongea na yeye akamkumbuka ati alafu akakuja hapo kwa boma ili amsaidie. Haki nimefurahi sana tena nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hayo yote amemtendea.
No fight, no life. You must fight for your life all the time. When you wake up, when you want to sleep, when you want to eat, everything is all about fighting, fighting.
Conjestina anasema hatochoka kuikumbusha serikali ya Kenya kwamba anastahili kutambuliwa, hususan siku yake ya kuzaliwa ikiwa ni Oktoba 20, tarehe ambayo Wakenya pia wanasherehekea sikukuu ya mashujaa. Dhahabu, dhahabu, dhahabu ni mojawapo ya tuzo ambazo Conjestina Achieng, bondia maarufu sana aliyegonga vichwa vya habari miaka nyuma, akiwalaza mabondia wenzake, kwa mfano Fatuma Zarika, Moses Banda na wengine.
This one I was given in the year 2005. I was fighting Valeriana Fernandez from Argentina.
We're going to help. I'm working with an NGO known as Kogelo Empowerment Organization. Together with me, Miss Eastlands, I'm asking Kenyans and well-wishers to come together. We see how best we can help Conjestina.
Na Conjestina si jina tu, bali ni jina linalowakumbusha mashabiki wa ndondi uhondo aliyewaletea Wakenya kwenye mapigano mbalimbali. Conjestina sasa anahitaji mwingilio wa wahisani ili kujinasua na masaibu haya. Frank Otieno, KTN News, kaunti ya Siaya, magharibi ya Kenya.
Kwingineko, timu ya Chebarbar Veterans imetoa ushindi katika mashindano ya wachezaji 7 kila upande baada ya kuilaza MKU kutoka Kakamega mabao 20, alama 26-0. Katika taarifa nyingine naarifiwa, kando na hiyo ambayo itakujia baadaye, mwogeleaji hodari Emily Muteti alivunja rekodi 6 za kitaifa katika mashindano ya uogeleaji ambayo ilifanyika katika shule ya Aga Khan mjini Mombasa. Emily ambaye ameiwakilisha Kenya katika mashindano kadhaa ya kimataifa alivunja rekodi katika mita 1500 alipomaliza katika muda wa dakika 18 sekunde 33.70, kisha akaweka nyingine katika mita 400 alipomaliza katika muda wa dakika 2 sekunde 36.65. Mtazamaji, basi kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Kesho ni siku, tutaendelea na taarifa zaidi, usikose kutazama. Naitwa Ali Manzu, kwa heri.